Kuna picha ambazo zina trend kwa sasa katika mitandao ya kijamii. Sasa hatufahamu kama zina ukweli wowote kuhusiana na haya mambo ambayo yanazungumzwa na wananchi huko kwenye peji mbalimbali za kijamii, ambazo ni picha za Zailisa pamoja na Meja Kunta. Watu wanasema tena sio siri tena. So kuna picha hizo nitakuwekea hapo unaziona kuhusiana na Meja Kunta pamoja na Zailisa. Wengine wanasema kwamba ni picha ambazo ni za zamani, lakini kuna watu wengine wanasema kwamba ni picha za sasa hivi. Mambo ni mengi sana. So life is so complicated kama ambavyo anasema Haji Sunday Manara, na mambo mengine ambayo yametokea na watu wanahusisha sana kwamba huenda ili penzi likawa jipya kwa sababu Haji Sunday Manara amekaa na Zailisa zaidi ya mwaka mmoja au vibana, baada ya pale alikuwa na Dulla Makabila na baadhi ya vitu kama hivyo. Sasa ugenini hapa tunaona kama kwamba kuna kumbe na Meja alikuwepo. So watu wanajiuliza maswali mengi sana, Meja alikuwepo au yupo kwa sasa? Na Zailisa alisema kwamba hahitaji tena kuwa kwenye mahusiano kwa kipindi hiki baada ya kashifa nyingi kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba A to Z ya Haji Sunday Manara, sauti kuvuja, Mange Kimambi kuhusishwa humo ndani. So mambo yamekuwa ni mengi sana. Wewe kwa jinsi ambavyo unahisi au unavyoona, kuna mtazamo gani hapo kuhusiana na hili penzi ambalo lina trend kwa sasa na picha hizi ndizo zimevuja kwenye mitandao ya kijamii ya Meja Kunta pamoja na Zailisa? Mambo ni mengi sana, na Mwijaku pia amekuwa ni mtu ambaye amemtupia maneno mengi sana Haji Sunday Manara kuhusiana na kulalamika sana kwa Zailisa kwamba alikuwa aishi na mtu ambaye alikuwa ni sahihi, alikuwa analogwa, alikuwa anafanyiwa mambo ya hivi na hivi, kumbe alikuwa anaishi na mnafiki, sauti kuvuja, mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa pia na Mwijaku. Lakini pia Zailisa akasema kwamba yeye ana mafaili makubwa sana ya Haji Sunday Manara na siku akiamua kuyatoa dunia itashika kichwa kwa namna moja au nyingine. So wewe unadhani nani ambaye amehusika katika kuvujisha sauti zile? Na Haji Sunday Manara anasema sauti zilikuwa zinasikika ni mtu ambaye nipo naye karibu. So asilimia kubwa kabisa anaweza kawa ni mtu wangu au mke wangu ambaye nilikuwa naye kwa muda mrefu zaidi, kumbe alikuwa ni nyoka, alikuwa ananispy, alikuwa ananifanyia hiki na kile. Mambo ni mengi sana kwa Haji Sunday Manara kuhusiana na hili jambo ambalo limempata kwa sasa. Kila mtu anakuja na comment yake, nakupa nafasi mtazamaji wa A Digital, una mtazamo gani hapo chini kwenye comment kuhusiana na hiki ambacho kina trend kwa sasa cha Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa? Lakini penzi jipya la Zailisa pamoja na Meja Kunta, nina ukweli ndani yake au kuna kiki au kuna movie ambayo inachezwa au kuna story behind kati ya hawa watu wawili? Hii ni A Digital, mimi naitwa Carnival. Bye bye until next time.